Yes, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka Tanzania. Kubwa zaidi, tupo katika mfungo kwa dini zote mbili. Yani Waislamu wapo katika mfungo, lakini pia Wakristo nao wapo katika Kwaresma ambayo kwa hivi sasa inaendelea. Mbele yetu hapa tupo na Sheikh Mkono. Tunaweza kuita mtabiri wa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, lakini pia ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ni mengi kweli kweli kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Sura mpya inazidi kuchukuliwa siku kadri zinavyozidi kwenda, basi na joto linazidi kupanda kidogo kidogo. Ilianza katika barua, hivi sasa uraia wa mchezaji wa Young Africans unazungumziwa. Rogers Mkono, uko vizuri Sheikh?
Mimi namshukuru Mungu.
Uko sawa sawa?
Namshukuru Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sifa zake zimwendee yeye. Tunajidai na maiki zenu hizi 69 Sports. Bila ya Allah tusingejidai hivi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, sina cha kumlipa.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Mkono, Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kutimua vumbi. Kikosi chako cha mnyama Simba tayari kishakuwa kule Dodoma kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo Dodoma Jiji, Tanzania Prison kwanza kesho. Tukitoka hapo tarehe 25 Tanzania Prison pale pale Jamhuri Dodoma. Tukitoka hapo tunavuka maji Zanzibar. Kesho tunashinda. Kesho tunashinda kutoka na mimi na timu bora sasa hivi. Kwa timu ambayo nilikuwa naye wa kunisumbua, ukitoa hawa wakubwa wawili hakuna ambaye anaweza kupata sare kwa sasa, sababu na kikosi bora na kikosi imara. Lakini hapa mada kubwa kabisa mpaka mkamua kunitafuta ili tujue jinsi gani ya kufanya
Kuelekea katika
dabi ya Kariakoo tarehe 1 mwezi wa 3. Mimi naomba tu niwafikishie viongozi, kama wataniruhusu nikawashike mikono wachezaji wote wa Simba, mechi tunashinda.
Loya.
Kama hii klipu kama itaruka, mimi sitanii, mimi waga sibahatishi. Mimi nikiongea waga mimi namaanisha. Tatizo lako wewe unacheka. Kama hii klipu inaruka hii.
Mapya.
Kama hii klipu inaruka, mimi ni yangu tu nikawashike mikono wachezaji wote wa Simba Sports. Mkono wangu tu mechi tunashinda. Sitaji kwenda wapi wala wapi. Sisi wale watu wanatuzidi nje ya uwanja.
Mkono umeona nini?
Nje ya uwanja, nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi nilikwambia hata ile mechi ya wale nini wale Bamako Mali wale. Si nilikwambia Simba atashinda. Sababu Yanga alishamaliza shughuli. Yanga alishamaliza shughuli. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna uhakika wa kushinda. Hata ile mechi ya Mwarabu ile ambayo sisi tumetoa 2-2 ile. Kuna mdudu yupo ndani ya klabu ambaye huyu si mzuri.
Ndio.
Na kama mtu atakuja kwenye page yangu ya Instagram anitajie viongozi wa Simba wote. Alafu mimi nitamwambia huyu hapa sio sahihi. Mimi sibahatishi, mimi nikiongea na maanisha.
Mkono, kabla ya mchezo mambo ni mengi yanaendelea hivi sasa nje ya uwanja. Kelele zimekuwa ni nyingi kweli kweli, mijadala imekuwa ni mikubwa kweli kweli. Wachezaji uraia, lakini pia ikawa inasemekana hapa viongozi wa Simba wameandika barua kunako TFF kutaka kupata ufafanuzi kwa nini mechi imeelekea kule visiwani Zanzibar na kwa nini Ali Shabani Kamwe awe wa kwanza kutangaza ile mechi. Minong'ono imekuwa ni mikubwa kweli kweli. Wengine wameenda mbali zaidi, wanasema kana kwamba Simba mnaogopa kucheza dabi, mnaogopa kufungwa kwa mara ya 7 mfululizo.
Unajua waandishi wa habari ili swala walichukulia engo tofauti. Uongozi wa Simba haujakataa kucheza mechi. Uongozi wa Simba hujakataa kwenda Zanzibar. Uongozi wa Simba walichojaji, kwa nini bodi ya ligi wenye mamlaka kutangaza mechi husika na sehemu husika hawajatangaza, wameenda kutangaza Ally Kamwe. Hiyo ndio Simba alikuwa na mashaka, lakini ukiangalia ni kweli, kwa sababu bodi ya ligi ni chombo ambacho kinasimamia mpira wa nchi hii. Wao ndio wenye mamlaka ya kutangaza lini na wapi. Lakini anapotoka msemaji anatangaza, inaonekana huyu msemaji yupo juu zaidi ya bodi ya ligi. Kwa hiyo Simba tupo kwa ajili ya kuangalia sheria zinavyotaka na kanuni. Na ndio maana hata juzi hata nilikwambia mgogoro wa Simba. Si nilikwambia mimi mwenye uwezo wa kuutibu mgogoro nani? Paul Makonda. Au umesahau?
Nakumbuka
Si niliongea katika maiki yako hii. Ikawaje?
katiba mmeipata.
Sasa wewe ndio uniambie, yani wewe unatakiwa wewe ukija hapa kwangu urudishe maiki.
Bana Rogers Mkono, swala ulioliongea na uliolitabiri bana, lile swali limefanikiwa. Sijui umeelewa vizuri?
Wape watu mrejesho.
Tuwape watu mrejesho. Mimi ndo mtu wa kwanza kusema bwana, 1 2 3, Simba ikitaka iende vizuri sasa hivi lazima ili swala apelekewe nani? Paul Makonda. Paul Makonda kweli nahisi mimi atakuwa amesikia clip yangu na kweli amelifanyia kazi. Na ukaja hapa na hii maiki nikamwambia mechi ya mwisho Simba anashinda. Simba imeshinda ikushinda.
Nishinda.
Silishinda. Na nikaja nikakwambia mechi na Mwarabu Simba lazima Simba italeta shida kwa sababu kwenye klabu kuna mtu sio sahihi. Anatoa asili za huku anapeleka huku. Sisi wala watufunge kwa ajili ya mpira.
Chonganishi.
Sisi wala wanatufunga nje ya uwanja, jadi. Sisi wala wanatufunga na jadi. Sasa vile vitu ukiwa na uganga wako huu wa kufundishwa huwezi kuviona. Vile vitu vinaonekana kwa watu ambao uganga wa kulisi, sio uganga wa kufundishwa. Uganga wa kufundishwa huwezi kuona. Natakiwa uganga wa jadi, uganga wa kulisi, wa kulisishwa.
Zimebakia takriban wiki mbili, mnaingiaje sasa mnyama?
Mimi hapa nimeshasema kama Simba anahitaji kushinda hii mechi, mimi siku ya mechi au kabla ya mechi au baada ya siku moja ya mechi nikashika wachezaji wa Simba wote mikono. Simba tunashinda mechi.
Mnashinda kwa bao ngapi?
Tunashinda mechi, hatufungwi. Kama mimi nitaenda kushika mkono wangu, tunashinda mechi.
Mkono.
Sasa wewe tatizo lako uamini, yaani mimi kitu nisikilize.
Kuna watu watakupiga mawe ukawashike mkono wewe kama nani?
Baadhi ya vitu nikiongea vinatokea vitokei.
Inatokea.
Sasa kwa nini ili mimi usiniamini?
Mimi sina mashaka na wewe, ila Watanzania na mashaka na wewe.
Mimi sasa kama mtu ana mashaka, hizi maiki zinarudi hazirudigi? Si zinarudi hizi maiki? Na mimi mpaka wale watu sasa hivi wanatumia katika DM yangu, shehe, mbona wewe unaona vitu vikubwa sana? Naambia Mungu mimi hajanipa ndugu askari, ndugu mimi hajanipa ndugu mtu yupo serikalini. Ila mimi Mungu kuna vitu amenizawadia. Sasa kusema zawadi ambayo nilipewa na Mungu mimi dhambi?
Sio dhambi.
Ndio maana nakwambia sisi Yanga anatuzidi kwenye jadi, sio mpira. Kama Yanga angekuwa na mpira angefuzu. Sio umeelewa vizuri?
Lakini mpira uliocheza mwisho Yanga si uliuona?
Ule mpira wachezi Yanga. Ule mpira wachezi Yanga. Yule mechi ya juzi wewe uliiona ile goli ambalo alofunga yule nani na kichwa lile. Goli alofunga yule mchezaji wa Yanga yule. Mechi ya Zanzibar, kuna goli lilifungwa na kichwa lile. Umeona lile goli lile? Sasa lile goli nasema yule mchezaji alilenga lile.
Unamaanisha nini?
Ule mchezaji kuna mtu kakasukumiza pale. Wao wenyewe wanajua viongozi wa Yanga. Kwani unajua viongozi wa Yanga kwani nafikiri hawajui? Viongozi wa Yanga wanajua, wazee wa Yanga wanajua wanachokifanya. Si umeelewa vizuri? Na hata Simba akitaka kufanikiwa wasiende kwa mganga ambaye amefundishwa uganga, hawezi kutoboa kwa Yanga. Simba atakiwa waende kwa mganga ambaye amelisi.
Watu wanakwambia mpira hivi sasa ni uwanjani, sio mpira wa nje ya uwanja.
Kwani uchawi upo hakuna?
Uchawi upo.
Korani zimethibitisha uchawi katika Korani. Na mtume sikarogwa. Sasa kati ya Simba na mtume nani zaidi?
Tume
Mtume si ndio binadamu bora kuliko wote? Kwa nini amerogwa? Ili wewe leo uje na maiki yako useme uchawi hakuna. Uchawi upo. Alokuambia uchawi hamna nani?
Lakini katika mpira kama hivi watu wazima unaamini katika sayansi ya mpira.
Nani alokuambia uchawi hakuna? Nani alosema sayansi ya mpira? Nani alosema uchawi hakuna? Nani alosema? Hao waandishi wa habari wanashinda si kwa wazee wetu. Hao waandishi wa habari wanashinda si kwa wazee wetu, wanashinda. Na wanakuja waandishi wa habari, wasanii, watu wa aina mbalimbali wanakuja si kwa wazee wetu. Anakalishwa chini, anapigwa maji ya baridi. Tulia hapo. Unasema uchawi hakuna, uchawi hakuna vipi? Uchawi upo.
Sulugoma naye ameshafika. Sulugoma naye ameshafika.
Sulugoma ndugu yangu. Sulugoma kwa siku moja nishamwambia kama kuna mtu anakusumbua lete hapa. Sisi bwana tuweze kumsaidia kila mtu. Ila tukiona kama Sulugoma kuna mtu anamsumbua sumbua huko aje. Haiwezekani. Sasa kama mtu wewe hujamwanza, hujamchokonoa chochote, mtu anakusumbua na sisi tupo, haiwezekani. Si lazima tutibu ili ajue kama kuna watu duniani hapa. Lakini usifanye vitu kwa kumkomoa mtu. Fanya kama mtu amekuchokoza.